Nyingi na za kutosha.
Tumzungumzie Pinpin.
Mgeni rasmi atakuwepo na inawezekana pia Mapanzu akawepo.
Mapanzo ndo nani?
Mpanzu
Yule anaitwa Mpanzo Mapanzo.
Biriani
Nimeshiba.
Tumzungumzie Pinpin Kamara.
Sio Pimpin Kamara bwana, sema bilioni 7. Wewe ukimuona Kamara anazurura huko mtaani, mkamate, wewe ni tajiri, mteke. Sasa si bilioni 7 inatembea hadharani? Ai. Lile dili kaka. Kamata, mteke, pigia watu ile dili. Kamara tunamzungumzia kuhusiana na nini?
Uwezo wake.
Uwezo wake unajieleza bwana. Au mnataka pia kumfananisha?
Wanamfananisha.
Wakina nani?
Si hao watu wengine.
Wanamfananisha na nani?
Mdaka Mishale.
Umeona namba za Kamara pamoja na za Diarra?
Kwenye ligi
Nzuri bwana.
Si kwenye ligi
Wewe fuatilia, angalia namba za Kamara pamoja na Mutal na huyo unayemzungumzia Spider huyo
Jigui.
Diarra, sijui Diarra. Namba zinajieleza kaka.
Kwa Mpanzu mnatamba naye.
Na anaweza kawepo kwenye mechi. Sasa kuja kuangalia mechi kwani kuna ubaya? Mtu amesafiri zake aje kuangalia mechi kuna shida? Je, kama ni shabiki wa Simba unamzuia?
Hakuna mchezaji anakuwa ni shabiki wa timu.
Sasa
Kama Chama alivyokuwa shabiki wa Yanga.
Mpanzu kawai kweli kweli sana.
Kawai, Na safari hamjataka makosa ya Manzoki aje hapo asicheze. Safari anakuja anacheza.
Anakuja anacheza, anaingia moja kwa moja kwenye kikosi. Kwenye mfumo wa mwalimu. Moja kwa moja.
Kama ingia kwenye mfumo.
Ataingia kivipi? Wewe Mpanzu. Wewe lazima aingie. Tutamforce.
Mtamsukuma mpaka aingie.
Mpaka ataingia kwenye mfumo wa mwalimu.
Au ndo mwalimu aingie kwenye mfumo wa Mpanzu.
Vyovyote vinawezekana. Ila Mpanzu acheze.
Ila Mpanzu
Acheze.
Tajiri kafanya kufuru hii.
Akafanya balaa. Dua zao, na ninaamini insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mnyama anakwenda kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo miongoni mwa kitu bora ambacho nakithamini ni dua za wadogo zetu. Yeah.
Yeye mnyama akifanikiwa kuingia makundi itakuwa ni miaka 6 mfululizo, ikiwa ni miaka 7 kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Ni fahari kiasi gani? Natamani kuiona historia kubwa kwenye klabu yenu kwa hamu kubwa kiasi gani?
Nafikiri kuingia hatua ya makundi sio historia, ni jukumu la Simba kufanya. Kwa hiyo tunachokihitaji sisi ni mnyama aende kutimiza malengo yake ambayo amejiwekea msimu huu. Ili atimize lazima avuke hatua ya makundi. Makundi kwetu sio historia, makundi kwetu ni wajibu, tunapaswa kuvuka. Na ndio maana tunajitahidi kila hali kuhamasisha mashabiki wenzetu waendelee kununua tiketi, lakini pia kuhakikisha kwamba tunawapa nguvu wachezaji wetu na kuwaambia kwamba hawako peke yao. Sisi kama wachezaji wa 12 tupo uwanjani kwa ajili ya kuwasupport wao. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Wamekuja, lakini namna walivyokuwa wanaingia ni kama vita vile, mabodyguard nini, vurugu nyingi. Unafikiri kwa kile walichokifanya kule ndio cho kimefanya kuwa waoga kuja pale?
Nafikiri walichokifanya ni namna ambavyo wao wenyewe wanahisi. Kilichotokea ni kitu cha kawaida. Kama Al Ahly tu walikuja na mapipa. Sasa jambo ambalo wamelifanya wao sio jambo la ajabu. Na wamejua wanakuja kucheza na Giant wa Afrika, wamejua wanakuja kucheza na Simba Sports, wanajua wamekuja kucheza na timu tishio. Kwa hiyo hakuna picha yoyote ile ambayo wametuletea zaidi ya kuwa wameendelea kutuaminisha kwamba Simba ni tishio na Simba ni timu ya kuogopwa. Yeah.
Na hiyo kimewapekea waje na mabodyguard.
Wao wenyewe kwa sababu wanahisi walichokifanya kwao sisi tutawafanyia, lakini sisi tumedhamiria kuwakaanga uwanjani. Tutawakaanga na tuna uhakika wataiva ama wataungua. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ni vya kwake. Yeah.
Wale ambao wanaona kama Simba bado haijakuwa stable, keo unaendelea kuambia.
Nafikiri Jumapili waje uwanjani watajua kwamba Simba iko stable au haiko stable. Yes, mnyama anapotaka jambo lake huwa anaga longolongo, na tumelithibitisha hilo kwa sababu mchezo tunautaka. Nilikwambia hapo mwanzo kwamba Simba kuingia hatua ya makundi sio historia, ni wajibu wa mnyama kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo binafsi usiogope, hali mzuri, wewe karibu uwanjani Jumapili. Mwarabu hata angekuja na maji.
Mimi sina timu Jumapili. Ninakuwa tu kwenye utaifa.
Utakuja.
Wewe si Yanga na kujua?
Mimi ni Mtanzania.
Wewe Yanga, hali nzuri, wewe ni Yanga damu.
Okay, mimi ni Mtanzania.
Yaani wewe Yanga badala ya kutimua kule Tanga kule, umekataa timu yako ya zamani. Kwa hiyo tunakukaribisha unyamani. Wewe ni Yanga na kujua. Una cha kunidanganya ndugu yangu?
Mimi ni timu yangu Kagera Sugar.
Baada ya kufukuzwa na Yanga kule kwenye Tanga kule.
Asiye kwa Yanga.
Mimi ndo nakujua sasa.
Siye kwa Yanga ke.
Hali nzuri bwana. Wewe ni Yanga. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe njoo. Njoo hata kama umesema una timu, lakini mimi nakujua timu yako ni ipi. Wewe njoo kwa ajili ya kuisupport Simba kwa sababu tunacheza kwa ajili ya kuwakilisha taifa, na ndio maana unapoona kwenye mizunguko yetu yote tuna bendera ya taifa na tuna bendera ya mnyama. Kwa hiyo tunapocheza hatuchezi kwa ajili ya Simba Sports, tunacheza kwa ajili ya taifa moja kwa moja. Kwa hiyo ndugu yangu hali mzuri, karibu. Yaani Waarabu kuja na mabodyguard haitoshi. Ingependeza zaidi kama wangekuja na jeshi zima la Libya. Hiyo ndio ingekuwa kidogo inatushtua. Mabodyguard hata Baba Levo nao. Sasa mabodyguard mimi mwenyewe nikiamua kukodi sina kodi. Mzee wa saruti mwenyewe na mabodyguard. Sikalindwa juzi sijui kwa mechi gani hiyo. Sasa shanga mabodyguard, sike mwenyewe unaweza kuwa na bodyguard ndugu yangu.
Tumesikia taarifa za Elia Mpanzu jana, watu walimwona alfajiri.
Kijana wetu. Wetu sisi. Elia Mpanzu ni kijana wetu sisi hapa. Usipindishe pindishe maneno. Sasa hivi ni black and white, ni kijana wetu. Yuko da, kashaanza kusikia harufu za mitalo ya Kariakoo, mitalo ya Msimbazi, mitalo ya Jangwani, kashaanza kusikia. Kwa hiyo ni kijana wetu.
Mlikuwa mnamtamani.
Sasa tunamtamani, tulikuwa tunajua tu tutampata. Kwa hiyo ni swala tu la
Baada ya kufeli Ulaya.
huko atajua mwenyewe. Ila tunachojua ni kijana wetu na amekuja kwenye timu ya ndoto yake, amekuja kwa ajili ya mnyama.
Na kumbe Simba timu ndoto yake. Watu kwa wajui.
Si ndio nakupa za ndani hizo. Wewe unafikiri hela Mpanzu na huko kafeli makusudi. Yaani huko sio kama eti kafeli eti sijui watu hawajamuelewa, kafeli makusudi. Sababu kajua mimi target yangu ni Simba Sports. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ukisema Elia Mpanzu, unasema Elia Mpanzu kijana wa Simba Sports. Sasa vuta picha. Kuna hiyo siku inaitwa double double up 2 and 1, huku Mutale huku Elia Mpanzu. Katikati Cristiano Ronaldo Ateba.
Ni bora chini.
Sisi tutakuja kuua mtu. Tutakuja kuua mtu wali. Kwa hiyo Mpanzu yuko Dar es Salaam kwa herufi kubwa, yupo Dar es Salaam na amekuja kwenye timu ya ndoto yake na atacheza.
Dirisha dogo.
Sio dirisha dogo, tukipita makundi tunacheza. Anacheza.
Kwenye makundi.
Unauliza makofi polisi.
Kwenye ligi ndo dirisha dogo.
Ni ligi dirisha dogo, anaanza kupasha kwanza huko. Yaani waambieni Elia Mpanzu yuko da, kijana wa Simba Sports.
Tuambia kina nani?
Stories zimekuwa nyingi mara yetu, ila wapendi tu taarifa. Sisi wengine hatuwezi kukaa na siri.
Amwezi kukana nini?
Na siri.
Kwa hiyo ili hauna AK.
Wanasema
Ikolomelo.
Hichi sida kaka.
Kifua pia.
Ninacho ila sio kwa Elia Mpanzu. Wewe Elia Mpanzu upo dau kuarusha tu leo tumeamua.
Na tunaona semaji pia kazungumzia issue ya Feisal.
na
Basi kwa timu yenu bado mnamtaka Feisal. Mbona kama mnamvuruga?
Paka Fei mwenyewe anataka kuja Simba. Wewe tulia, dirisha dogo utafanya mauaji ya hatari.
Sasa kasema anaongea na engineer, kila kitu kinaenda sawa.
Au bwana wametoka kwa Kagoma wamehamia kwa Fei.
Hii story kwamba mlichukua mtu airport, mmemchukua mtu Fountain Gate na Elia Mpanzu pia mmechukua kwenye mikono ya watu wengine. Kuna watu wanasema kwamba wao hizi vita wa Kongo ndo sehemu yao, lakini safari hii Mo ameenda kuchukua chuma pale.
Ni ndugu zao wanasema.
Lakini safari mmekamua mpaka kule mmechukua
Sasa hivi hawataki wa Kongo.
Ubaya ubwela kaka.
Mo. Ndio huo.
Tumedhamiria ubaya ubwela. Yaani huo ndio ubaya ubwela. Na imewauma. Alafu stori za Kagoma zimeishia wapi kesi yake?
Wanadai nauli.
TFF.
Wameenda kwa mwanasheria.
Kesi ipo TFF.
Zifuafu ndo atafanya nini sasa?
Si bodi ipo kwenye kamati ya hadhi ya wachezaji.
Kamati gani? Wewe nawe. Sasa
Mbona wewe nawe?
Mchezaji si anaenda kwenye kamati.
Kazi kubwa hii.
Kwa nini Costi Lameck Lawi mlimkosa kwenye nini? Si kamati.
Umeona sisi? Sisi tumemtazama Lameck Lawi. Tukasema bado ni kijana mdogo. Hatuwezi kumng'ang'ania mtu. Tumekaa chini na Kosi. Kosi ni ndugu zetu.
Yes, yani hilo halina ubishi.
Familia.
Familia.
Tawi lenu.
Sio tawi. Matawi ya Simba ni mpira pesa, matawi ya Simba ni kamati ya roho mbaya, sijui Simba burudani, hao ndo matawi ya Simba. Coast ni ndugu zetu. Sawa sawa. Tukaona kwani tulumbane kwa ajili ya kitu kimoja. Tukasema nyinyi chukueni Lameck Lawi, sisi tunamleta Hamza Abdulrazak. Wewe unasikia watu wanamlilia Lameck Lawi mpaka sasa hivi? Ndio hivyo.
Jumapili unavaa jezi gani?
Ya blue.
Hiyo hamna rangi, zimewekwa na Ahmed Ally.
Sinavaa ya watoto, mimi si Mziwanda.
Jezi ni nyeupe na nyekundu.
Wanawake wanavaa nyeupe, wanaume wanavaa nyekundu, si ndio? Watoto wanavaa blue.
Watoto hawajawekwa pale.
Wapo.
Ahmed hajasema watoto.
Oh, wewe ndio hujasikia ile Sasa mimi si Mziwanda.
Kwa hiyo unavaa watoto. Ni Mziwanda.
Mimi ni mtoto kaka.
Una miaka mingapi?
Mimi ndo last born wa Simba.
Una miaka mingapi?
20.
Muziki ulianza kuimba mwaka gani?
Achana na miaka yangu kaka. Uliza maswali bwana.
Dada ulikuwa mwaka gani? Mtangazaji wa Times FM ulikuwa mwaka gani?
Na miaka 20 kaka.
Mtangazaji wa Bona TV mwaka gani?
Mimi nimeanza kusaka hela muda mrefu.
Long time ago.
Muda sana kaka.
Kaimba Singeli.
Ndio.
Konda Dadala.
Ndio.
Dereva bodaboda.
Ndio.
Mtangazaji wa Times FM, mtangazaji wa Bona TV.
Ndio.
Sasa hivi msema shabiki wa Simba na dalali. Alafu bado ana miaka 20.
Sio dalali.
Ya usafiri.
Sio dalali kaka. Tumevuka huko.
Wewe
Sasa hivi ni mfanya biashara.
Sasa biashara ndio wewe si dalali.
Dalali anauza kitu cha mtu mwingine, mimi nauza vitu vyangu.
Wow, ushavuka kwenye kuuza vitu vya mtu mwingine.
Ali mzuri.
Kwa hata ujio wa Mabululu hapa haukutishi chochote.
Joshua Mabululu la Afcon.
Amekuja na
Yule jamaa bwana akisikia neno Hamza anaogopa kweli kweli.
Hamza yule alo watu pale.
Amemfanya
Alo watu je Hamza.
Ujue hili chizi hili.
Kuna mtu kaua watu pale ujue ubalozi pale.
Achana na Hamza wa kuua watu. Huyo ni Hamza wa kukaba watu. Hamza Abdulrazak. Timu yetu inatoka mazoezini.
Ilikuwa na mazoezi.
Mazoezini.
Inafanya mazoezi.
Kwa hiyo Mabululu hamna shida naye, nyinyi hataje hata iweje, naye kijana mzawa.
Yaani sijui nikwambieje.
Niambieje?
Kiukweli Al Hilal Tripoli wameingia sehemu pabaya sana. Sana. Yaani nawasikitikia. Yaani Jumapili sijui hamna yale mnasema matokeo matatu. Hamna. Hakuna matokeo yanaitwa matatu. Sio nini? Yaani matokeo matatu yako kwenye ligi. Ila Jumapili tokeo ni moja tu. Ni ushindi basi. Hakuna chingine.
Kwa Msigwa andae kapu kubwa la hela.
Andae tu hela za mama zije tuzichukue. Lakini swala la kufungwa kwenye ardhi yetu ya nyumbani tumeshalikataa toka tulivyofanyiwa na Idi Songo. No.
Joana Galaxy.
Yes. Tumekataa. Kwa hiyo tumedhamiria. Na mimi mchezo utakuwa mgumu, lakini wameingia kwenye tanuri ambalo limedhamiria kuwa kaanga. Kwa hiyo acha tuone Jumapili nini ambacho kitatokea.
Of course mimi ni Twal, karibu kwenye yangu na Baby Mary, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Tupige na story kuelekea siku ya mchezo wao wa kesho kutwa dhidi ya Al Ahly Tripoli ambao tayari wameshawasili hapa nyumbani Tanzania, wanasema watamkaanga. Bibi Mary, tuko vizuri?
Niko good.
Kama kaa?
Kama kaa.
Umepoa?
Nimepoa.
Jana watu hawajakuona Kibaha.
Jana mwanangu ulikuwa naumwa, ya sikuwa poa jana. Kwa kweli nilishindwa, yani niliamka kichwa kuwa kama kizito afu kina mishipa ya huku kwa inaniuma sana. Kwa hiyo ikabidi nimeze dawa nipumzike ili leo niamke na nguvu mpya.
Leo una nguvu mpya.
Ya kutosha.
Leo tunaenda kuwatembelea watoto yatima.
Yes.
Huwa ukisikia tunaenda kuwatembelea watoto yatima, kitu gani kinakuwa kwenye akili yako?
Kwanza huwa nafarijika sana, naamini kwamba tunarudisha kwa jamii. Wale watoto yatima nafikiri kuna mazingira fulani ambao wanaishi wanahitaji msaada kutoka kwetu sisi ambao tulojaliwa kidogo tulichokuwa nacho. Nafikiri kama klabu imeona hili swala ni la muhimu na litaongeza thawabu pia katika mambo ambayo tunayafanya hapa mbeleni, kwanza kwenye mashindano, kwenye kila kitu. Nafikiri wale watoto watatupa baraka kubwa zaidi. Kwa hiyo ile ni kujitoa, lazima turudishe kwa jamii. Unapopata lazima uikumbuke jamii. Watoto yatima wanatuhitaji sisi kama sehemu ya kwenda kuwafariji kutokana na yale kadhaa wanayoyapitia. Ukishaitwa yatima tayari kuna upungufu Maybe huna baba au baba na mama, maybe ni mtoto ambaye alikuwa ameokotwa, labda hatambuliki wazazi wake wako wapi. Kwa hiyo nafikiri ndio faraja yetu sisi kwenda kuonana nao, kula nao kwa pamoja na kuwapa kile tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu, ili na wenyewe wafurahi, waone kwamba kuna timu inaitwa Simba inatukumbuka sisi ambao tuko katika mazingira haya.
Msiompenda kaja. Alafu ana mabodyguard, yani sio mchezo.
Yaani sisi hatuogopi dudu wala mende. Cha kwanza kilichokuja kunishangaza, walijua tumejipanga na mawe ya poti au mabodyguard wa nini? Walijua
So unajua alikisaswa hako.
sisi waga kisasi chetu ni cha kitofauti sana. Huwezi ukapigwa jiwe ukarudishwa kwa jiwe. Hiyo ni uongo, haijaitokea kitu kama hicho. Alafu raha ya kisasi, mlipize mtu asielewe umemlipiza lipizaje. Yaani alikutupia chupa, naona inua chupa unamtupia chupa. Huo ni udhaifu wa hali ya juu. Tuna staili yetu ya kuwalipiza kisasi, wao watulie.
Lakini watu wanaonekana kama hawana shaka vile.
Hatuna pressure, hatuna pressure kabisa.
Hamuogopi?
Kei ana njaa. Umefika umepata? Umepata?
Sijapaona.
Watu wafupi wana matatizo sana.
Wana matatizo, wana njaa. Nenda pale kwa yule mama mbele kale miogo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Hamuogopi mabululu.
Hatumuogopi. Si tulikuwa naye. Mabululu sikaipiga dakika 90 ile. Sikamaliza mchezo. Na kaingiziwa na ile rebound yake ile namba 9 ile. Na bado akapiga kichwa kimoja kile kama, lakini nyanda likatokea huko lilikotoka. Wewe uliona katokea upande gani? Kwa hiyo sisi hatuna pressure, hatuna shaka nao, tuko vizuri, tumejipanga very very. Wajiandae kisaikolojia. Sisi kama mchezaji wa 12 ndani ya uwanja, kwanza tuko live mtaani tunahamasishana. Tukaijaze, tukate tiketi, tukaijaze Benjamin Mkapa. Tukilimaliza hili, mengine yatafuata.
Viwete tuseme ukweli. Spider-Man na Djigui Diarra Protector. Yupi kipa wako bora?
Kipa wangu ni King Kamara. Yaani hiyo haibadilishi kwa sababu yule DG Diarra tulishamuona. Ashacheza, ashapata na uzoefu. Lakini Pin-Pin Camara ni kipa ambao kaingia hii takriban hajacheza hata mechi 10. Lakini mwenyewe ushaona performance. Tumekutana na Al Ahli Tripoli, timu ambayo ina wachezaji wazuri, wachezaji wakubwa, kuna steka kama Mabululu. Kwanza Chemaloni kamtia kati, lazima unapomsifia kipa lazima uanze na beki hapo pembeni. Chemaloni kamtia kati, kipa kamaliza mchezo. Kwa hiyo sina shaka, yani Pin-Pin Camara ndo best kwangu mimi.
Pilipili Kamara.
Yeah.
Neno lako kwa wachezaji wako sasa wa Simba.
Wachezaji wetu wa Simba wa kikubwa tunawaombea dua wapambane kuelekea mechi ya kesho kutwa. Ni mechi yetu tegemezi, tunahitaji kufuzu. So historia yetu kuangukia ni historia yetu kwenda mbele zaidi. Tushaishia robo finali sana. Sasa hivi hatuhitaji tena kuishia robo, tunahitaji kwenda mbele zaidi, tufike mpaka finali. Yeah.
Waambie mashabiki ambao wanaona kama tayari nyama ishakuwa ngumu.
Mashabiki na wanachama wa Simba, tukate tiketi, tujitokeze kwa wingi, tukate tiketi tukaijaze Benjamin Mkapa. Nafikiri sisi kwetu full house ni jambo la kawaida, sio mambo ya kubip bip.
Sawa, shukrani.
Thank you.